Kila binadamu ambaye yuko hapa miaka zaidi ya 1000 haujajulikana utazaliwa kwenye dunia. Ufalme wa kuzimu na wa mbingu unajua kwamba utazaliwa Mbeya au utazaliwa Marekani, California. Ile nyumba au ule mji unaokupokea tayari umeshakuweka kwenye himaya yao ya miungu yao, itikadi zao, tamaduni zao, mila zao. Sasa hapa tunaambiwa tusifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Tafsiri yake kwa sehemu kubwa, tusiaminishwe vitu ambavyo sio sahihi, hata kama anayekuambia ni baba yako au mama yako. Uulize Roho Mtakatifu, hiki ni sawa? Kitendo cha kuaminishwa mambo ambayo sio sahihi ni kumwasi Mungu, ndio dhambi hiyo. Nakemea pepo toka ndani ya mtu. Pepo linasemaje? Nina miaka 1000 ndani ya huyu mtu, huyu ni mali yetu, tulipewa sadaka ya ng'ombe. Huyu ni mke wangu, nilipewa miaka kadhaa alipokuwa mchanga, nililetewa kaburini na baba yake na mama yake. Huyo anaongea ni babu. Huyo mtoto maskini, binti watu, hata sura ya huyo babu haijui, lakini wazazi kwa makosa ya bahati mbaya, kwa mazoea, walimpeleka akiwa mchanga kwenye kaburi la babu, wakasema pokea mkeo, na ikawa mke mpaka pale alipokuja kufunguliwa na Yesu.